Kasmuel, Kasmuel, Kasmuel. O maGen Z, mko na talent. Mtake kutumia talent yenu. Niliona Kasmuel. Sanyeni pesa. Sanyeni pesa. Kasmuel direct bako Olympic. Angekuwa namba mzuri.
Yaani tuliacha talent hapo.
Muliwa Gen Z, mko na talent. Kama jana Kasmuel alikuwa namba 2 na alikuwa na koti. Namba 2 na kuna suti. Na kiatu kama hizi zangu alikuwa namba 2. So mimi nimeona maGen Z mnalalia nyota yenyu. Kasmuel, wachana na siasa. Uko na mbio. Wachana na Kipchoge kimbi. Kipchoge na mbio. Bwana yani hakuiba. Venye polisi alikuwa tu tap Kasmuel chua koti.
Tunaona koti koti ndio tunaona.
Bwana, so maGen Z mko na talent. Kama mko na talent kama ya Kasmuel na mnasema ati Kasmuel ati ndio mkubwa wa Gen Z na hakungoja. Yani maGen Z kama yeye ndio mkubwa wenu, tafuteni mwingine.
Chukueni Gachagua.
Alisema asubuhi na alisema ati saa 8, kabla ifike saa 8 watakuwa State House. Yaani mimi nimeona tu, nimeona kama ndoto, nimeona tu mtu kwa wall na koti.
Koti ya black.
Unajua nikaona hii koti sina Kasmuel. Nikachungulia tena kidogo tu chua. Na walisema hatua julikani.
Tena reload.
So wana Gen Z musanye pesa, na nimeona mtu wa kwanza mwenye anadhani Olympic wa Masai, support, musupport huyu Kasmuel. Masai support mtu wenyu.
Apelekwe
Kasmuel kuna talent ya mbio. Angekuwa Olympic sahi tulikuwa tunasherehekea Kasmuel kwa TV, Kasmuel, Kasmuel. Na naona Kasmuel anakimbia CBD. Hapa CBD hakuna kitu tutapata. Kasmuel wala kukimbia kimbio yenye haina pesa. Kasmuel wala kukimbia kimbio yenye haina pesa. Uliabiza wafuasi wako. Sisi tulijua wakikok unasimama. Mimi ndio Kasmuel, sitoroki. Venye maGen Z waliona Kasmuel ametoka, hakuna mwenye alingoja hata moja. Kila mtu njia yake chua.
Tuliwaambia waache maandamano.
So nimeona Kisumu hakuna Gen Z. Mombasa hakuna Gen Z. Kisumu hakuna Gen Z. Gen Z baba yake ni ya Nairobi. Na Nairobi pia zinaletwa. So jana walijaribu kidogo. Mimi sijaona maandamano inaanza saa 6 mchana. Watu wanaletwa na magari, wanaletwa na magari, wanaletwa na magari. So maandamano venye tulisema maandamano imeisha. Nane nane is none and void. Hakuna maandamano tena.
Walete tisa tisa.
Tulitega, yani tumekuwa kwa TV. Tunangoja nane nane nane. Tulingoja nane nane mbili. Tukangoja. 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 Kitu tuliona ni koti ya Kasmuel.
Kasmuel Makarosa.
MaGen Z kama mtaki kuenda maandamano, wacheni kutupima. Gen Z kama mtaki kufanya maandamano, wacheni kutupima. Wacheni kufanya sample ya maandamano. Tunataka maandamano original. Zile sio maandamano, zile sample za maandamano. So hata mimi najua wale wenye walifika State House hawakuwa maGen Z, hawakuwa maGen Z.
Yeah, ni kweli.
Wale wenye walifika parliament sio Gen Z, sio maGen Z. Jana ndio nilijua venye walitangaza 1 month ago, tukajipanga, watu wakajipanga, tukasema basi hakuna mwenye alikuwa town.
Bora hii na nani itakuwa kali.
Tukasema hii nane nane ni hatari kuliko saba saba. Hakuna mwenye alifungua duka yake.
Watu ni wajinga bwana.
Kumbe tu niko kuona kwenda kuona tuliona maandamano ya koti ya Kasmuel. So maGen Z kama mtaka kufanya maandamano muache. Na sasa hivi kwa serikali Gen Z venye masiku zinaenda ndio zinarudi tunapo yani maGen Z wanatoka wanarudi kwa aluminium. Wanatoka wanarudi kwa aluminium, kwa aluminium, kwa aluminium, kwa aluminium.
Mutatoka GNZ mrudi aluminium nyinyi wote. Watarudi kwa aluminium.
Millennial.
Aluminium.
Ni millennial.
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 Mtarudi kwa millennium.
Millennial.
Millennial.
Ati aluminium.
Muta GNZ saa hii ni aluminium. Saa hii ni aluminium. Aluminium tumejipanga.
Wewe ni Mjaluo wa Migori ama wa Siaya?
Mimi ni mtu wa sio original.
Siaya hawezi kosa kutaja jina millennial.
Piwa. Best, mimi kama Mos Jakababa nasema GNZ wameshindwa na kazi. Sisi kama aluminium tumejipanga na tuko gangari na no maandamano.
Huyu ni wa Homa Bay.
William Samoei Ruto miaka 10 kilia afanya malize.
Yes.
Ona sasa, ona mimi kila siku nabadilisha suti.
Yes, na nimeona.
Kila siku nabadilisha suti. Sasa hii ukusema tu kweli ya Mungu.
Na uapisho ilifanyika jana.
Kusema tu kweli ya Mungu mbele sijadanganya, navaa mzuri kushinda Rigathi Gachagua. Ukweli wallahi billahi mamangu. Haki ya Mungu mwenye sachiel wallahi. Ukweli wallahi, ukweli ukweli ukweli. Kulingana venye na napiga luku.
Yaani Gachagua anavaa aje?
Na kulingana venye napiga luku. Unaweza niangalisha na deputy president ya Kenya.
Gachagua anavaa koti kubwa.
Mimi niko na fundi mwenye ana fit kutoka chini hadi juu, fundi original, ako na sample ya fundi.
Gachagua kona? Gachagua kona?
So siku moja tu bandari imeteremuka, nimeanza kuvaa masuti na bado hadi muda napinga nisikuwe kwa serikali. Kumbafu wewe, hata huna adabu. Nitakuwa kwa serikali get upende usipende, mimi nitakuwa hapo. Hata nikuwa pinzani, nilale njaa, nilale njaa, nilale njaa, niingie kwa serikali nikose kunona, nitanona kushinda KASMUEL. Raundi nitanona kushinda KASMUEL.
Na usikuwa mjinga kama KASMUEL.
Mimi ni mwerevu kama Raila Amolo Odinga. Mimi ni mwerevu kama baba. Walibaki pande ile nyingine. Sasa hivi mwenye kupinzani ni Nuru Okanga. Njaa itamuua. Ni rafiki yangu lakini nimeongea na yeye. Ati bado anafuata Kalonzo. Kalonzo mwenye bodyguard yake anashinda na mahindi. Kuja pande hiyo hata lala njaa. So sisi tumejipanga na tuko tayari kufanya kazi na William Samoei Ruto. Kama mtaki kufanya kazi na Ruto, tengenezeni serikali yenu. Mtengeneze serikali yenu. Sisi tuko tayari na tunafanya kazi. Na vile nilisema mafuta by next year. Venye Ruto huwa anatenga, venye huo Ruto anatenga, na tumekubali sasa hii tumekaribisha kutenga kwake. So, Ruto akisema atatutengea tunajua hiyo ni kweli. Lakini tunakubali na kiinje nje, lakini kindani ndani tunajua ni uongo. So akisema nitafanya, tunajua already asafanya nini, asafanya. Sasa wacha tuzoee hizi kutenga tenga kwa William Samoei Ruto hadi 2032.
Eh.
Hey, tunavumilia tu.
Kama tunavumilia tu.
Raila amesema. Raila akisema amesema. So sasa hii sisi wote tuchukue kitu tufunike nao macho. Usifikirie Ruto chukua kitu ingiza kwa kichwa. Zile madhambi zote yenye Ruto alishafanya sahau. Lakini mimi sitasahau sister yangu mwenye Kwale. Lakini hii itabidi nifanye, niongee leo. Kama sister yangu aliuliwa na tunaambiwa 31 days. 31 days inaisha. Tena tunaambiwa tuongeze 31 days. Kwani mnamkula huko. Tunatenga na sisi tuambiwe nini inaendelea. Mtu aliuliwa kila mtu anajua. Na bado unakaa na mwili unataka kutupea. Tunafanya kila kitu. Tunaambia msitupee kitu. Tunajua vile tunasanya pesa. Wamekataa kutupea mili. So baba wewe ndio president. Ruto ni deputy.
Gachagua.
Women, chief whip.
Gachagua sasa.
Rigathi Gachagua ni chief whip.
Wewe.
Whip, whip.
Wewe.
Whip. Rigathi Gachagua ni chief whip. Whip, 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 whip. Mudavadi. Mudavadi ni ako jikoni. Si ukweli yenye iko.
Unknown.
Tuongee tu ukweli.
Mudavadi unknown.
Msale mnaona anapikia William Samoei Ruto kuku. Tuongee, hakuna mwenye anajua kutengeneza kuku kama Mluya, niambie.
Boss, twende kwa debate.
Na hakuna mwenye anajua kutengeneza samaki kama Jaluo.
Hakuna mwenye anajua kutengeneza muthokoi
Kama
kama Mkamba, na hakuna mwenye anajua kutengeneza ndizi kama Mkisii.
Kwa hivyo baba anapika nini huko?
So Honorable Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto, wote sahi wote ni Masakayo wote. So sahi sisi wote ni Sakayo, wote tukubali usakayo ya Ruto.
Hey!
Sahi uweze sikia tumesema ati William Samoei Ruto ni Sakayo. Tukisema Ruto ni Sakayo, hata sisi ni Sakayo. So to withdraw jina ya Sakayo. Ukiita Ruto Sakayo, umeita Raila Amolo Odinga Sakayo.
Na Masakayo.
Sasa sisi wote ni Masakayos. So hiyo tumekataa. So from today jina ya Sakayo tutoe. Ruto ni mweupe kama pamba, hajaifanya dhambi, hajaongeza bei ya mafuta, hajaongeza bei ya school fees, hajanyanyasa watu bado.
Yeah.